Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Firdaus TV, hiyo sio hali yako, hakika umekwamishwa. Sisi Firdausi tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ikiwa ni siku njema kabisa, siku ya Alhamisi, mara tu baada ya kumalizika dua kubwa hapa Firdausi Dua Center, dua ambayo huanza majira ya saa 8 mpaka muda ule wa magharibi, dua inafikia tamati, lakini kwa udhamini mkubwa kabisa wa Fatul Jasad, maji bora kabisa ambayo huondoa maradhi yote katika mwili wa mwanadamu. Mara tu baada ya dua siku ya leo tumevamiwa hapa na ugeni mkubwa, ugeni mkubwa, ugeni mkubwa kweli kweli. Pembeni yangu hapa niko na amiri wa wahadhiri nchini Tanzania, naye si mwingine ni Sheikh Rajab Al-Kushairi ambaye ndio niko naye hapa. Kwanza amiri, nikupe pole na pongezi kubwa kwa majukumu mazito unayofanya haya.
Shukran, asante, shukran.
Ujio huu wa ghafla hapa ulikuwa na lengo gani hasa?
Ziara yetu hii ni ya matembezi ya kawaida, kwa sababu tunafahamu ratiba za Firdausi Dua Center kwa siku ya Alhamis kunakuwa na tawasuli mbalimbali hapa ambazo zinaongozwa na Sharifu Firdaus, na sisi ni watu wa adhkari. Kwa hivyo tumetoka zetu katika hadhara huko, basi tukasema tupite hapa tutabaruku katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haswa katika masiku haya mwezi wa Shaaban, mbele yetu kuna mwezi wa Ramadhani, basi nataka tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumepita kwa ajili ya jambo hilo inshallah.
Na mmefika mkikuta dua iko karibu na mwishoni.
Ndio.
Mazingira yale ukiwa kama amiri wa wahadhiri umeyapokeaje wewe na nini ambacho unamshauri labda Sharif Firdaus?
Mazingira ni mazuri na dua ziboreshwe. Dua ziboreshwe kwa sababu majalisi ya dhikri kama hizi ndio yanaleta kuhuisha nyoyo za watu. Kwa hivyo hata yale mabaya machafu katika jamii huko yanaondoka kwa sababu ya watu kufanya wingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuendelee kuboresha na tuendelee kuwahamasisha wengine waweze kuhudhuria walau katika siku hizi za Alhamis au zile za weekend kwa ajili ya kuhudhuria katika dua mbalimbali.
Na labda tu baada ya kuwa umeonana na mkurugenzi wa Firdaus Dua Center, nikimzungumzia Dr. Sheikh Firdaus mwenyewe, na mengi amekuzungusha, mazingira hasa umeyaonaje? Aboreshe ama apunguze kitu fulani?
Mazingira ni mazuri na alhasili aweze kuyaboresha, ndo tunahitaji yawe mazuri zaidi. Na Sharifu Firdausi ni katika vijana wetu sisi, mimi binafsi namkubali, nampenda. Kazi zake ni nzuri alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ampe taufiki, amuongoze, ampe ijaba ya kabuli na watu wahudhurie katika majalisi ya dua hizi ambazo zinafanyika hapa inshallah.
Ni kijana wako lakini pia wewe ni kiongozi wake. Lini tukutegemee katika kituo hiki cha Firdaus Dua Center? Labda siku utakuja utasimama wewe mwenyewe kama kiongozi wake.
Bila shaka mimi mara nyingi yeye mwenyewe anajua kwamba nikipata tu fursa napiga simu, na hata kama sipigi simu yeye akiniona tu, simuona pale nilivyofika na msafara wangu, basi amenipasia. Maana sisi kama wachezaji wa mpira tunajua huyu kafanya nini, bado nini, tunaongeza wapi.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hatuna muda maalum au siku maalum. Alhamdulillah, wakati wote tunafika, na kama unavyoona sisi ni watu wa adhkari, tunawaita watu walioko nje huko waje, njooni tumbembeleze Mwenyezi Mungu. Allahu Allah, Allahu ya Maulana, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.
Mashallah, mashallah.
Na hizi ndio mwenendo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiutaka kwa masahaba, watu waishi katika kumwamini na kumtegemea na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Wale watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kumtaja Mwenyezi Mungu wakiwa alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, wakiwa wamesimama, wa qu'udan, wakiwa wamekaa, wa ala junubihim, na wengine wamelala kiubavu ubavu, alimradi hata kama umelala kwa maradhi bado pale pale mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo Qur'ani inavyotuelekeza na hivi ndivyo tunavyotakiwa kuishi. Karibuni Firdausi Dua Center kwa dua mbalimbali siku za Alhamisi jioni, lakini na zile za weekend ambazo nadhani ratiba mnazifahamu, watangazieni watu siku za mapumziko hawaendi makazini, waje katika dua hapa ili waweze kutabaruku kumlilia na kumweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zao mbalimbali.
Nikushukuru Amiri.
Shukran, afwan.
Mtazamaji wa Firdaus TV, huyu ni amiri wa wahadhiri nchini Tanzania Sheikh Rajab Salim Al-Kushairi akihitimisha hivyo, lakini pia akiwataka wana Firdausi na wengine ambao wako karibu ama wako mbali wafike katika kituo hiki cha dua cha Firdaus Dua Center hapa Kongowe kwa Mkorea kwa ajili ya kuja kupata dua mbalimbali zilete shifa katika miili yao. Yote haya tukisaniwa na maji bora kabisa Fatul Jasad, maji mwanana, maji dua, maji tiba ambayo yanaondosha maradhi yote kwenye mwili wako. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, msimamizi wa haya ni Director Vasha. Kutokea hapa Firdaus Dua Center, mimi ni Sheikh Mungia, Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Miongoni mwa baraka ambazo zimepatikana leo katika kituo hiki cha Firdaus Dua Center ni baraka ya ugeni mkubwa ambao umeongozwa na mchungaji Kesi. Na imani watu wengi mnamfahamu kwa balaa lake huko mjini. Sasa leo ameweza kutua katika kituo hiki cha Firdaus Dua Center. Habari yako? Asalamu alaikum.
Naam, wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Namshukuru Allah, Mwenyezi Mungu amenijalia kunipa afya na uzima na leo niko Firdaus Dua Center.
Watu na wanafamilia wa Firdaus Dua Center walikuwa hawana matarajio kabisa na ugeni wako leo. Kitu gani kimeweza kukufanya utue usiku usiku katika kituo hiki?
Naam, kwanza kabisa nimekuja usiku usiku kwenye kituo hiki juu ya kijana huyu Mwenyezi Mungu aliyetuletea hapa Dar es Salaam Tanzania kwa ujumla.
Naam.
Kijana mwenye miujiza na maajabu Allah aliyoweka baraka kupitia mikono yake na kinywa chake. Ndio kinifanya nifike hapa.
Sawa, pengine matarajio ya wanafamilia ni kuweza kukuona mara kwa mara hapa, ili limekaaje?
Naam, kwanza niwahakikishie wanafamilia lakini pia Firdaus Dua Center, sisi ni tunamtambua vizuri huyu kijana kuliko wao wanayemtambua kwa kukaa nao kwa muda huu wote.
Naam.
Sisi tunamfahamu vizuri na yeye kwa sababu tayari ametuhitaji tu kaka yake tu karibu naye, na sisi tumemkimbilia na tutaendelea kuwepo hapa kila leo Mwenyezi Mungu akijalia. Kila siku za dua tumejipanga kwa tunakuja kumsupport kwa sababu tunajua kazi zake.
Naam. Kuna product ambayo ni zao la Firdaus Dua Center, ni maji ya Fathul Jasad. Umeshasikia ama umeshayaona?
Kwanza nimeyaona.
Aha.
Nilifika kuona na baadhi ya maeneo anapotembea kufanya shughuli zake. Kijana huyu mara nyingi huwa tunakutana. Na niwaombe watu wa Dua Center, Firdaus Dua Center, niwaombe na niwakumbushe kitu. Maji haya Fathu Jasad yamefanya kazi kubwa katika nchi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Labda niwakumbushe tukio moja muhimu sana. Firdaus aliwahi kufika sehemu ya Kimara katika harakati ya shughuli zake.
Ndio.
Alipata kumsaidia mama mmoja. Katika maji haya kuuzwa Fathu Jasad, mama alikuwa na mwanzo alihisi ujauzito, mimba ina miezi mingi, akiomba msaada ili aende India, lakini amepata kunywa maji haya, mama huyu ameweza kuondokana na tatizo, na imefika hatua miaka mitatu tumbo limekuwa kubwa na akajifungua ni kama mtu mjamzito na dalili zote. Baadaye ametoa dude kama mfano wa kenge, na mama huyu ni mzima kupitia maji haya. Kwa hiyo yeye anavyoyasambaza yanakwenda sehemu nyingi, na tuwaombe wanafamilia, njooni Firdaus Dua Center, maji haya ni suluhisho lako. Umehangaika sana, umekwenda kwa watu mbalimbali, umeenda kwa watumishi mbalimbali, umeenda kwa watu wa maombi huko mbalimbali ambao wanafahamika. Basi tukuombe, njoo Firdaus, kijana ambaye Mwenyezi Mungu amemteua na amemleta kwa ajili yetu, kwa ajili ya kuondosha shida na matatizo mbalimbali. Na mimi ndo maana nimevutiwa mpaka nimefika hapa. Sio mtembezi kwanza mimi wa vituo.
Ndio.
Sijawahi kutembea sijui wapi wapi, sijawahi kwenda katika maisha yangu. Naona viko vituo viko Magomeni, si wapi wapi, sijawahi kufika. Hiki ni kituo pekee ambao mimi ndio nimefika kwa mara ya kwanza. Naam.
Watu wanapata ukakasi, wanasikia mchungaji Kesi, alafu Kesi yuko Firdaus Dua Center, ikiwa tunaamini mchungaji ni mhubiri lakini pia ni kiongozi wa dini fulani, lakini leo tunakuona uko huku kwenye upande wa Uislamu. Hapa imekaaje hii?
Naam, kwanza niwaambie mimi nimesilimu. Nilikuwa kiongozi wa kanisa, nilikuwa nikihubiri kama wanavyohubiri wenzangu walioko huko, na nilikuwa ni mwana maombi.
Ndio.
Mwana maombi manake mtu ambaye tunasema tuna uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu, manake tunasema na Mungu moja kwa moja. Lakini yale ni mazoezi. Tulikuwa tunafanya mazoezi kujitengeneza kama tunaongea na Mungu. Lakini huku nilipo sasa ndio naongea na Mungu hasa. Zamani kwa nasema asante Mungu, ninataka niseme na wewe. Ndugu yangu, Mungu ameshuka katika moyo wangu. Malaika wa Bwana Roho Mtakatifu ametenda miujiza katika moyo wangu. Leo niko nasema na wewe, pokea maajabu ya Mungu. Hamna ile mambo.
Na zile kauli zenu, mbengo itafunguka.
Mbingu itafunguka, mwachie Mungu aseme. Kuna maombi namna mbili hapo. Kuna maombi ya una uvuvio, una Roho Mtakatifu, na kuna maombi ya kawaida. Maombi ya Uvuvio ni mengine na Roho Mtakatifu ni mengine. Roho Mtakatifu unaweza ukaomba kwa ajili ya kupeleka uponyaji kwa mtu. Lakini uvuvio ni kuomba, kuiombea nchi, kuombea watu, kuombea viumbe mbalimbali vikuwa hai hapa duniani na kuomba amani. Unakwenda haraka kidogo hiyo. Baba, ninakushukuru siku ya leo, ninakwenda kuweka mikono wa Tanzania, ninakwenda kumwambia Mungu, sema na Watanzania, sema na wanadamu wa Tanzania, maana jina lako nalikataa, lakini leo naomba nikwambie kwamba pokea jina ulikopo nyumbani kwako, pokea maajabu kutoka nyumbani kwako, pokea uwepo wa Mungu. Oh, haleluya. Hiyo ni uvuvio wa Roho Mtakatifu sasa.
Okay, kumbe ni aina tofauti.
Na tofauti kuna uvuvio na kuna sauti. Tuna sauti tatu sisi. Sauti ya kwanza hii naitumia hapa. Sauti ya pili ni ile tuombe. Ninakushukuru Mungu amani mfalme Yerusalemu. Hii ni sauti ya maombi katika ibada, yani mnaendeshea ibada. Alafu kuna sauti ya kimahubiri. Ya kimahubiri. Kwa mfano usema Mathayo 1:26 au Luka 1:26, mwezi wa sita malaika wa Bwana alimtokea Mariamu mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu yake Yusufu wa mbali ya Daudi. Unaona, hii ni katika sehemu ya kuhubiri. Na kuna sauti ya maombi. Kwa hiyo ndio tuna sauti hivyo.
Natamani kusikia sauti ukiwa unatoa mawaidha ama unahadhiri kwenye mihadhara.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutujalia kufika hapa siku ya leo, ndugu zangu watukufu wa Uislamu katika imani.
Naam.
Kwanza kabisa tukumbuke subra. Subra ndio jambo muhimu sana katika maisha yetu sisi. Mwenyezi Mungu anasema wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Subra ndio moyo wa Muislamu.
Shukrani sana Mchungaji Keshi.
Asante.
Lakini mimi natamani kukuona siku umevaa kanzu, utapendeza sana.
Kwanza ni wenzangu hapa wananisikiliza na wananiona, hawajawahi kuniona nimevaa kanzu. Lakini sina maana kwamba sina, ninaye moja nyumbani kwangu na kanzu moja tu. Huwa navaa eneo la fence.
Kesho Ijumaa
Ijumaa navaa na kwa nayo kwa fence ya nyumbani kwangu, nikitoka na msikitini na kurudi kutembea nao utacheka. Ukiniona nimevaa kanzu utacheka kwa sababu style ya kutembea inanipa shida kidogo, lakini hii suti ninazo ya kutosha tu.
inabidi uanze kufanya mazoezi.
Lakini kanzu ndio bahati mbaya sina.
Basi kesho jitahidi uvae kanzu afu utembee nayo.
Basi inshallah kuja Firdaus na kanzu.
Karibu sana.
Inshallah. Shukrani sana. Nawashukuru sana wanafamilia wa Firdaus.
Shukran, karibu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Sisi Firdaus TV tunakwambia hivyo. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, mimi naitwa Farida Seif. Nikwambie tukutane wakati mwingine kupitia hapa Firdaus TV. Fi amanillah.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.